Kitu cha tatu cha kujiuliza ni kwa nini tuanze kuchukua hatua. Ukijua ni kwa nini uanze kuchukua hatua, itakupa push ya kuchukua hatua. Kwenye traditional way ile ya zamani ni kwamba ili uweze kuanza kufanya chochote inabidi majira ama nyakati ama platform ikuhitaji, ndo wewe unaweza kuanza kuchukua hatua. Hiyo ndo ilikuwa system ya zamani. Yani ili ufanye kitu inabidi kwanza platform ikuhitaji. Kwa mfano kama ni ajira za serikali zije, ndo unaanza kwenda, ama ukifika umri fulani ndo nianze kufanya biashara. Lazima kuwe kuna sababu fulani ambayo inaendana na qualification na levels. Lakini huku kwetu kwenye system hii mpya, huku hatufanyi kwa sababu mtu fulani amesema ni muda wa kufanya. Huku tunafanya kwa sababu tumechoka kuwa maskini, tumechoka kuwa broke, tumechoka kuwa hohehahe, tumechoka kuwa hatueleweki. Unafikiri ni raha kuishi maisha magumu, kutokuwa na hela? Hapana. Sasa hii ndio inatakiwa iwe sababu yako kwa nini unachukua action. Yaani mtu akianza kukuuliza kwa nini umeanza career, kwa nini umeanza kufanya hivi, mwambie hivi, umaskini sio raha. Wewe unabidi kuamka na kusema nimechoka, enough is enough, I'm taking action. Ukiweza kujibu swali hili why, trust me 100% hakuna kitu ambacho kitakuwa kinakuzuia tena kuchukua hatua kwa namna yoyote ile. Then tunakuja sasa, tunachukuaje hatua? Jibu ni moja, by saying no and taking action. You have to take action right now. Yani kitu ambacho kitakuangusha ni kupanga plan. Take action. Una skills fulani ianze. Una elimu, una shule, lakini unafahamu kitu fulani cha kufanya, anza. Trust me. Mimi kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa natamani kuvifanya, lakini najua sasa mazingira ni magumu, lakini navifanya. Mimi nimeanza kuenda kuja kwenye social media kuambia watu nasajili makampuni, biashara, leseni. Hakuna mtu amefanya hivyo akiwa anaelezea vizuri kwa confidence ya kufanya. No one. Nina mwaka mmoja toka nimeanza kufanya hizi harakati zangu. Nimeshaandaa event nne na zimejaza. Na viingilio ni 100,000, 50,000, 20,000 mwisho. Can you imagine? Hakuna sehemu ambayo utazuiliwa eti usifanye wewe, labda watu wenye umri fulani au watu wa sehemu fulani, watu wenye qualification fulani. No, ukiamua kufanya jambo lako unafanya. Hakuna mtu yoyote atakaye kuzuia chochote kufanya lolote muda wowote. Ni wewe tu take action ndo anatokea.